Exclusive.
Ebana, what's good? Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Ebana, hapa katikati tulipotea kidogo hivi kutokana na mambo yalikuwa mengi, tukashindwa kufanya exclusive interview. Lakini nimeona wakati tunaanza kufanya zile D exclusive zetu interview, nikaona bora tupige story kidogo na Q Boy Msafi, mawili matatu hivi, mwana kama alipotea hivi. Kuhusu mziki sijui, lakini kwa sababu leo tuko naye kupitia D Exclusive ya Duma TV, tutajua vitu vingi. Mimi naitwa Kendrick, don't go anywhere. Brother, vipi?
Poa, inakuwaje?
Swali Q.
Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Ina maana gani hiyo kauli? Napendaga kuisikia sana.
Yaani hii ni ya kumpa ujasiri yule ambaye ni mpambanaji ajue aliposimama. Unapoamka asubuhi, pambana, unachokipata jua hesabu ni mwisho wa mwezi. Lakini ukisubiri sijui mpaka mwisho wa mwezi ndio utaplani. Yaani uwe mtu wa kuplani kitu leo leo kwa masaa 24 wewe unajua wapi umesimama.
Q, umekuwa mtu wa kusafiri sana. Umetoka SA lini? Kwa sababu kuna story nisikia haukuwepo mjini hapa.
Sasa isemi ni ndo kwangu sehemu ya pili. Mimi naishi Bongo na naishi SA pia. Labda tu hapa kati kuna harakati za corona na nini, lakini kwangu mimi siwagi na hizo kwa sababu mimi naweza kwenda South hata bila kutumia passport hivyo.
Tunataka tuzungumzie kidogo kuhusu safari zako ambazo unasafiri. Ukiwa SA na ukiwa Bongo, ni kidogo sehemu gani ambapo unaona michongo yako inaenda good, unapata risk za hapa na pale?
Katika kutafuta riziki hapa tabiriki. Unaweza kuja Bongo ukaona mitikasi imekaa kidogo ukapata. Ujue sisi hatupambanii kuwa matajiri, tunapambania kuiona siku nyingine. Kwa hiyo utapoona kwamba ulichokipata kinaweza kukuwezesha ukaishi na wenzako paka kesho, unamshukuru Mungu, kwa sababu ukitaka uanze kupambana uwe tajiri mkubwa sana utauza roho.
Bana, mara mwisho nilipiga story na Q Boy Msafi ilikuwa kuhusiana na project yake mpya kabisa. Kuna video ambayo tulitoa hapa katikati kabla ya kusafiri, ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa jina la Kongoro.
Bwana, mara mwisho nimepiga story na Q kuhusiana na Kongoro. Baada ya hapo mzee wangu ndo ukawa umepotea. Sasa hivi muziki uko vipi Q? Tunafanya tena au ndo tumeacha?
Ukizingatia mziki ni moja ya maisha yetu, lakini pia haikatazi mtu kupambana upande wa pili. Unavyojua mziki pia, ukiachana na mziki tunaofanya, tuna maisha yetu ambayo tunaishi binafsi, tuna familia, tuna watu ambao wanatutazama. Kwa hiyo tunajitahidi kutokukaa kizembe ili tuweze kuwanufaisha wale ambao wanatutazama pia. Ukizingatia mimi nabii mkubwa yupo nyuma. Nili growing up in a situation ya yatima kwa yatima. Kwa hiyo bi mkubwa wangu mi pia anategemea kupata kitu kidogo, kuna dada zangu pia. Lakini namshukuru Mungu kidogo nachokipata tuna share na tunaendelea kuishi. Lakini mziki umesimama pale pale uliposimama na maisha yangu ya nyuma ya mziki yanaendelea pole pole.
Watu wengi tumemjua Q Boy kupitia WCB Wasafi. Ni sehemu ambayo Q alipatia platform yake pale. Aliwahi kuwa stylish wa Diamond, enza nyuma pia akajipatia umaarufu mwingi sana. Brother, sijui kama nitakuwa nakukwaza kwa namna moja au nyingine, lakini leo nilikuwa nataka kidogo tuzungumzie, sio kwa ubaya, tuzungumze kwa kile ambacho watu wengi wako nyuma wanatamani kujua kuhusu Q Boy na WCB. Nitakupa fursa wewe, ukitaka swali ambalo ukiona linakukera hutanijibu, lakini ukiona liko fresh basi tutaishi nalo. But this time around muziki umekuwa sana, au sio? Na moja kati ya lebo ambayo tumetoka WCB ndio lebo kidogo ambayo inafanya vizuri Africa, Tanzania and the world, tunaweza kusema. Hivi how do you feel unapoona kwamba sehemu uliotoka wanazidi kupiga hatua na mambo mengine yanaendelea?
Mimi naweza kusema tu ni faraja au ni furaha, kwa sababu ukizungumzia WCB unazungumzia Q Boy Msafi. Na ukizungumzia Q Boy Msafi unazungumzia kama mtoto ambaye amelelewa na ameenda sehemu nyingine kuweza kujipambania. Kwa hiyo WCB mi kwangu ni wazazi, ni watu ambao wamenionyesha sehemu, wameniintroduce kwa watu, na mpaka leo najivunia kuwa nao kwa sababu Kuna riziki nazipata kupitia wao hata nikiwa mbali nao. Kwa hiyo ni moja ya sehemu nitahitaji kuwaona wanafanya vitu vingi vikubwa vizuri, kwa sababu ni watu wamewish kunifungulia milango ya vitu vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo na mimi nawatakia mazuri pia.
Bana, kumekuwa na ushindani sasa hivi. Moja kati ya mtu ambaye mimi nafikiri Q-Boy kipindi Harmonize anakuja WCB, nadhani ulikuwepo
Nasemaga kila siku kwamba Harmonize ni kijana ambaye alikuja, watu ambao walompokea ni mimi na Ricardo Momo. Harmonize aliletwa na Ricardo Momo ambaye ni kaka Diamond, lakini mtu aliokuwa naye sana kwenye moment zile za from day one, from the scratch na harakati zile za nyumbani, ukiachana hakuna kipindi Diamond hayupo, muda mwingi nilikuwa na Harmonize. Naamini katika watu ambao walikuwa naye sana ni mimi.
wewe.
Ndiyo.
Sasa hivi kumekuwa na ushindani. Harmonize amekuwa akicompete sana na Diamond Platnumz katika engo tofauti tofauti na nadhani za kujitafutia riski na za kukua pia kimuziki. Hii competition ambayo inaendelea ya Diamond Platnumz na Harmonize, of course unaona tupo kwenye social media. Wewe kwako imekaa vipi na kukata sana
Mimi ni kati, ila naona kwamba ile movement nafikiri watu ndo wanataka waione, kwa sababu ukizingatia upande wa mziki kumepoa sana. Kumepoa sasa, na kunapokuwa hakuna chachu ile, watu wanakuwa hawawezi kupata ile burudani, yani ladha ya burudani inakuwa inakosekana. Ila naamini anachokifanya Harmonize ni katika vitu vipo kwenye historia. Unajua sisi tunavyoishi tunaishi na historia ishakamilika. Kwa hiyo nikikupa mfano, ni mfano historia itakuwa WCB, atakuwa Diamond, atakuja Harmonize, na Harmonize ataenda, atafungua timu so upatikanaji wa Harmonize ndo manufaa kwa kina Ibra na watu wengine wanaomzunguka Harmonize.
mirango kwa watu wengine?
Kwa hiyo ni neema pia zinaenda ni wigo wa neema zinaenda kwa watu wengine, kwa sababu hatuwezi kuwa sisi tu kila siku hivyo yani.
Bana, mimi nataka tu share moment kidogo. Siku ya kwanza unamuona Harmonize pale WCB, na I'm sure 100% ulikuwa tayari ushakuwa Kontawa, ulikuwa tayari una experience na ulikuwa tayari uko na Diamond kwa muda mrefu sana. Nataka tu share moment kidogo Harmonize alivyokuja pale WCB, ilikuwaje for the first time na nini?
Alikuwa ni kijana mpole. Neno lake kubwa alikuwa anaita brother sana. Kila alichokuwa anafanya ilikuwa brother bana hivi, brother hivi. Kwa hiyo kila nikiliona ili neno brother na huwa namkumbukaga Harmonize, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na attitude nzuri. Naamini ile attitude nzuri ndio imemfanya hata watu ambao walikuwa na yale madini wakaweza kumfungukia na kuweza kuyapata yale madini. Na hiyo imenifunza kitu kwamba unapotaka kupata kitu jishushe ili uweze kuwa mtu. Inakutengenezea mazingira mazuri. Kwa hiyo Harmonize amekuja kama kijana ambaye anaonekana kwamba aishatoka huko, aisha haso na vitu vingi, hakuweza kuwa na share story na watu wengi sana, story yake ambayo alikuwa na haso. Lakini katika watu ambao walikuwa wanakaa naye ananiambia, da brother, mimi nisha haso sana, nishaenda paka huko Mtipweshi huko ni sehemu wanachimba madini. Kwa hiyo ni haso ambaye alikuwa na haso na akapata fursa, akaitumia fursa. Mimi naweza kusema tu ni kijana ambaye alijituma na akaweza kulenga. Kama unavyojua sisi wote tunalenga kwenye shabaha, lakini tunatofautiana kutag, yani
Shoot.
kushuti. Sasa yeye aliweza kushuti na akaweza kushuti kile alichokuwa amelenga. Naweza kusema ni mpambanaji na aendelee kuwepo, kwa sababu mziki umeendelea kuwa na changamoto nzuri kwa watu wanaoitaka, kwa sababu bila balance watu hawawezi kuupenda mziki, hawezi kusimama tu sehemu moja.
Bana, kuna story kidogo za chini chini mimi niliwahi kusikia Q-Boy. Kipindi Harmonize amekuja WCB, wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ulikabidhiwa majukumu na Diamond Kumwangalia pengine the way jinsi ya kuvaa na vitu vingine, kumsimamia kwenye interviews na nini. Kuna ukweli kwenye hili Q Boy au ni rumors tu za watu kutoka mtaani?
Ukweli tu watu waweze kujua ni kwamba Harmonize mimi nilikuwa naishi naye
Wapi hapo WCB?
ni WCB, na nilivyokuwa naishi naye ni kwamba Diamond alikuwa anaishi kwake, anakuja asubuhi, kwa hiyo anatukuta tuko na Harmonize. Na as you know, as a brother kwa Harmonize, tuna share vitu vingi, yani kwamba kuna ile bana, kuna mandazi, kuna miogo bana, kuna chai hapa, mwanangu wewe ushagonga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni moment ambayo lazima uwezi kuisahau, kwa sababu ukiachana na happiness life kuna sad life ambayo mnakuaga mna share kama hustle, watu wa ghetto. Ni vitu ambavyo hata ukienda kwenye level yoyote lazima uweze kusahau.
Mlianza kuishi wapi Q?
Harmonize alikuja safari yake ya kwanza Harmonize anakuja na kitanda, alikuja na kitanda na godoro na kistendi cha viatu.
Kuna moja kati ya kitu ambacho Harmonize alikuja navyo Q na kumbukumbu yake.
Kama nilivyokuambia Harmonize nilikuwa naishi naye, na hata alivyoanza life yake nyingine ambayo tulitoka hapa Sinza Mori tukaenda Mapambano. Sinza Mapambano pia kule alikuwa na life yake nyingine pia. Akawa na life ile ya kutengeneza kikabati cheupe, alikuwa na kikabati cheupe na ndani kwake nini, rangi ya blue, mapazia na nini. Ni life ambayo alianza ni life yake ya pili. Lakini life yake ya kwanza, mimi na tabia moja, mimi napoishi na mtu huwa nasaminishaga sana vitu. Huwezi amini mimi mpaka leo hapa unaona hapa VVO hii hapa kwangu nina stand ambayo alikuwa anaitumia Harmonize, lakini yeye mwenyewe anaweza asijue hicho kitu.
Bwana Q, inamaanisha miaka yote hiyo Harmonize tangu ametoka WCB maisha yake amepambana mpaka leo, bado kuna vitu ambavyo wewe unaishi navyo mliwahi kushare naye pamoja.
Achana stand. Mimi na ngoma yake ya kwanza aliyotoa inaitwa Aiyola.
Aiyola.
Ile cover ya Aiyola, ile nguo aliovaa, ile nguo ya ile kijacket kimoja hivi cha manyoya, mimi ninacho humu ndani mpaka leo.
Mpaka leo. Bana Q, mimi nataka kuviona bwana. Mimi nataka kwanza kuona stand, alafu pia kwa udhibitisho zaidi mimi nataka pia kuiona hicho kikoti ambacho Hamo alikuwa amevaa kwenye hiyo, alafu tutaangalia that's true or not true.
No, so mi siwezi kuwadanganyia umma kwamba nimesimama mbele za watu. Ni moja ya kuonyesha kwamba ni mtu ambaye tulikuwa naye, tumehaso naye na bado anaendelea kuhaso. Unajua tatizo sio tu kukaa ulipo, ni ku maintain. Kwa hiyo napenda anachokifanya, jitihada zake, na watu waache kumkatisha tamaa, kwa sababu ni mtu ambaye nikimtazama yule niliokuwa namjua na nayemuona sasa, yani vitu viwili tofauti.
Two things.
Nikimtazama Harmonize wa stendi tu ya kawaida, kistendi kidogo kidogo na godoro na kitanda, lakini nowadays ana lebo, ana vitu vingi, ana watu wanamtazama. Kwa hiyo waendelee kumpa support ili nyuma yake waje watu wengine pia, kwa sababu maombi yao watu wengine pia yatimie.
Bana Q Boy, watu wengi wanawish sana wewe kufanya kazi na Harmonize. Sijui kwako wewe iko vipi hiyo kwenye moyo wako, lakini I'm sure watu wengi ambao wanakutana nao bwana wanaambia yule Q angekuja kufanya kazi na Harmonize pengine wangekuwa mbali na nini na vitu, wangefanya vitu vingi sana ambavyo kila mtu kwa upande wake vingemletea faida kubwa sana. Ulishawahi kufikiria kwanza hicho kitu kufanya kazi na Harmonize?
Sasa ujue kazi mtu sio wewe unampangia majukumu bosi. Yaani kwamba mwenye kazi wewe ndiye umwambie mimi nataka kutengeneza kuna nini. Naamini Harmonize akiona kuna umuhimu wa mimi kuwepo. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Hauwezi kumchukua mtu tu akawa mzigo. Umeona? Unapomchukua mtu unamtengenezea mazingira ya yeye kuwepo pale na kile anachokifanya kiwe kinaleta manufaa. Na naamini Harmonize ana experience hiyo kwamba hawezi kukuchukua tu ukaonekana nyuma kama chawa, mpambe.
No, anakuchukua kwa sababu anaona hii seti hapa unaweza kufit. Na naamini muda ukifika na ikiwa ipo kwenye historia, kwa sababu kama nilivyokuambia tunaishi kwa historia iliyoandikwa tayari. Sasa ndio.
Yaani tunaishi kwenye script.
Sasa kama yeye kuna siku atakaa aone, brother bana huyu hapa tulitoka naye mbali, mimi kuna kitu nahitaji kwake, tukae tunafanya. Kwa sababu yeye anakuwa ni bosi, mimi nakuwa ni mfanyakazi. Lazima bosi ndo anamface mfanyakazi, bana mimi naona tufanye hichi, tufanye hichi, tufanye hichi. Lakini kwangu since awali before na kuaga naiweka wazi kwamba mimi sina kipingamizi, mlango wangu upo wazi, nafanya kazi na mtu yoyote, kwa sababu hela haina tabaka. Hela ikija na damu unaipokea, ikija imeungua imeandikwa unaipokea. So mimi siwezi kuiwekea limit hela, nitakuwa nimefanya kazi ya upuuzi, kitu ambacho mi sitaki kufanya kwenye mwaka 2020.
Basi tushawahi kumcheki lakini au mawasiliano alipotea kabisa Q?
Kumcheki? Hapana. Kumcheki nafikiri Harmonize unavyojua yupo kwenye up and down zake na mimi nipo kwenye up and down zangu. Na ukizingatia up and down ndio zinatufanya tukutane, na mimi kuna kipindi nipo ndani nipo nje, ila siwezi kuwa muongo, yani mimi sina mawasiliano na Harmonize. Sina mawasiliano kabisa. Namba yake ninayo, lakini sina mawasiliano. Yani ni moja ya kuonyesha kwamba hatuna communicate ya kitu chochote kipo kwenye cycle, lakini harakati zake anazozifanya naziona.
Kuna story bwana, mimi niliwahi kusikia lebo ya lile jina WCB, ni story tu, ni rumors mtaani, niliwahi kuzipata hizo kwamba tunajua, as we know that Diamond Platnumz nyuma alishawahi kusema kabisa kwamba ile WCB alidesign kifesi. Sawa. Lakini pia nikaja nikasikia story kwamba lile neno WCB kabla halijadesigniwa alileta Q Boy.
Che. Unajua nikwambie kitu kimoja mzee, hakuna kitu tunakiona tu kwamba akikuumbwa. Umeona? Bila shaka patakuwepo tu creativity za watu na zinaweza kukiweka kile kitu kikawa hai. Sasa kuendelea kudumu ni juhudi za wale ambao wanaendelea kukidumisha. Lakini masuala hayo mimi huwa siyazungumziagi kwa sababu WCB ilikuwaje. Mimi nishapata interview nyingi sana kuhusu WCB, kuhusu nini na nini. Naamini kwamba mimi naridhika hapa ilipo na inaendelea kufanya vizuri, na naamini tunajivunia kuwa nayo hivyo.
Unajisikiaje brother unapomsikia mtu anakuambia bana, Q Boy ni mbomoaji tu? Pale alipokuwa Q Boy amebomoa vitu vingi sana pasipo kutengeneza.
Naweza kumwelewa aliposimama, huenda yupo sahihi anachokisema, ila hayupo sahihi aliposimama. Kwa sababu mtu anaposema wewe ni mbomoaji, anakuwa amesimama upande wa kuheti. Ila lile neno linawezekana ni ukweli, kwa sababu yeye hajui kile ulichokuwa unakifanya nyuma, kuna watu walikuwa wanakuelekeza na ulikuwa kazini, lazima utafanya tu. Kwa hiyo anaweza asikuelewi kama anavyokuelewesha mimi, yani kwamba kuna mtu nilimziwia getini asiingie.
Nimezisikia sana hizo Q Boy.
Sawa, nilimziwia getini mtu asiingie kwa sababu yeye alitaka kuleta ushikaji kule. Sasa mimi sheria na kanuni na taarifa nilizokuwa nazo, asiingie mtu yeyote hata kama tutakuwa tunajuana. Kwa hiyo unafikiria unafanyaje? Niwe upande wa bosi au niwe upande wa ule anayekuja getini?
Nasema huo upande wa boss Q.
Kwa hiyo mimi nilikuwa kazini na aelewe hicho kitu.
Hivi unamkumbuka mmoja kati ya mwana wote ambaye uliwahi kumrudisha getini Q Boy? Na mpaka sasa hivi labda anakumind au mpaka sasa hivi mko fresh?
Mmoja ya watu ambao natakaga niwazungumzie, alafu na nimesikia taarifa zake na kuaga na mind sema ajui, lakini na leo nimeamua niiweke kwenye interview kwa sababu nishafika sehemu nasikia huyu mwamba mbona anakuhate sana afu anakuchukia. Mimi nikajiuliza,
Nani wewe kwanza?
huyu mshikaji anaitwa Chidi Designer.
Chidi.
Chidi Designer ni mshikaji ambaye alikuja kipindi hicho, alikuja na shati kama mbili au tatu. Hii naisema na sijawahi kuisema sehemu yoyote.
Kwa sababu nishaenda sehemu ambapo ni kwa watu na waheshimu, alafu nakutana ananipa zile feedback, alafu nikashindwa kumuelewa kwa nini asinge ni face aongee na mimi.
For sure.
Alikuja na nguo za draft na mpaka leo nazikumbuka nguo mbili. Hizo nguo kiukweli hazikuwa kwenye kiwango as a designer, na alivyokuja nazo, na yeye naamini roho yake au moyo wake unamwambia kwamba hizi nguo nilikuwa naenda kujaribu tu. Akuja yani kwamba nataka kuua, kwa sababu alikuja na fashion ambayo ni fashion ambayo sisi tulikuwa tunaitumia. Kama unakumbuka kuna designer mmoja wa Marekani anaitwa Ropa Rope, aliwahi kusanuka kwenye mtandao kwamba Diamond anavaa nguo zake bila ridhaa. Zile nguo nilikuwa nilitengeneza mimi, na nilivyotengeneza mimi zilikuwa kwenye ubora. Hata yeye mwenyewe baadaye yule Ropa Rope wa Marekani akasema, anyway nashindwa kuelewa na mind nini wakati kazi yangu inaenda worldwide, naamini kwenye akili kuna akili nyingine. Kwa hiyo ali appreciate kitu nilichokifanya mimi. Sasa yule Chidi alikuja na hii picha kama naikumbuka, alikuja na nguo mbili, nilimkaribisha mimi kwenye city ya ofisi reception, nikachukua zile nguo, niliongea na bosi, bosi akasema hizi nguo hazipo kwenye kiwango kwanza.
Diamond
Ndio. Kwa hiyo alivyoongea bosi mwenye kuzivaa, kwa sababu yeye hajaniletea nguo mimi, kaleta nguo nimpe mwenyewe.
na si.
Sasa mwenyewe aishanipa go ahead kwamba hizi nguo hazipo kwenye kiwango na sio nzuri. Umeona? Mimi nikaja nikampa tu kauli nzuri, bana bro, hizi nguo hapa zitengenezee mazingira au tengeneza kitu kingine ambacho kinaweza kumshawishi aweze kukipenda. Lakini mi kuwa tu hapa kati ilionekana ni tatizo. Siongei hivyo kwa ubaya, naongea hivyo kwa sababu nakutana na feedback zake zinanifikia kwa watu ambao wanazungumza kwamba huu mwamba bana alivyokuwa WCB alikuwa ananibania, nishapeleka mi nguo zangu akazikataa. Kwa hiyo yale maneno mimi nayasikia, afu mimi ni binadamu. Kwa nini asiniface, asiongee na mimi? Yaani asini hate mimi kwa sababu zile nguo hajaniletea mimi nivae. Mimi nilimfikishia muhusika na muhusika akakataa. Kosa langu mimi ni nini? Ni messenger kuwa hapa kati tu. Kwa hiyo nimeisema na nikamention jina lake kwa sababu ni mtu anaenda ananizungumzia nyuma na mimi namzungumzia mbele za watu.
Lakini sasa hivi we good.
No, in short kwamba mimi napendaga mtu aelewe kile asichokuwa anakielewa nyuma ya pazia. Naamini kupitia njia ya interview ataelewa kwamba alichokuwa anafanya, alafu na nguo zenyewe tukiachana truth speak, yani kwamba alikuwa na nguo. Pendi kucrush mawazo ya mtu hata kama ni mchanga ndo anaanza. Ila yeye alileta nguo mwamba avae, nguo mwamba avae. Sasa mwamba amekataa hizi nguo, mimi siwezi kuzivaa kwa sababu zipo chini ya kiwango. Mimi nilifika tu kumpa kauli nzuri, bana bro, mwamba anaonekana hawezi kuvaa hizi nguo, sema tutengeneze nyingine ambazo zinaweza kuwa kwenye kiwango. Akumaindiwa alokataa nguo, nimemaindiwa mimi na taarifa nazikuta vijiweni. That's not good.
Lakini Q Boy si maneno tumezoea, ya, ni vitu vya kawaida. Mimi napenda tumalizie malizie hapa. Hivi brother, unawishi siku labda ukitoka kwenye uso wa dunia, Q hatunaye tena labda duniani, kwa sababu sisi tumeletwa na tutachukuliwa pia na Mwenyezi Mungu. Nataka Q tumkumbuke vipi?
Mimi mwanangu nishafanya historia nyingi sana. Nishafanya historia nyingi sana ambazo sihitaji hata zingine wazikumbuke, kwa sababu vitu vingine nilikuwa navifanya for hobby, vitu vingine nilikuwa navifanya for fun, lakini vilikuwa vina result kubwa kubwa. Ila kitu mimi nachokataaga tu ni kuniweka kwenye competition, kwa sababu naamini mimi nachoweza kufanya hakuna mtu anayeweza kufanya, na naamini hivyo. Ila na mtu akitaka kuniweka kwenye competition, yani kwamba Q Boy ni bora kuliko mtu fulani, mimi naamini mpeni tu ubora yeye, kwa sababu tunaishi kwa kuwakilisha kile tulichokuwa nacho. Mimi siwezi kuwa mtu fulani na ule mtu fulani hawezi kuwa ni mimi. Ni muda wangu tu nita play part ya kuonyesha kwamba hii ni A, B, then atakuja mtu mwingine ata represent C, D, E, F, G, lakini zote ni herufi. Umeona? Kwa hiyo tunapeana muda na Mungu. So mchoyo lazima wape watu wote, Mungu wa kwetu sote. Kwa nini ampe tu Q Boy? Kwa hiyo tunapeana na nafasi pia, na Mungu anatupa muda. Moment yangu inaweza kuwa imekuwepo na ikapita, akaja moment ya mtu mwingine. What's Nataka kumkumbusha mtu aremember kwamba remember, hauwezi kukaa for last, hauwezi kukaa kwa maisha yote, hapana. Watakupangua na watakuja watu wengine, tumewaona. Ila nachoweza tu kusema Q-Boy, sifa zake ni nyingi, ila kutokana si tumevaa vazi lile la kupewa sifa baada ya kudanja, naamini nyingi zitafufuka baada ya kudanja.
Kitu cha mwisho kabisa ni kitu gani ambacho akiwa asipokifanya ana haridhiki yani? Kwa siku ikipita akiwa hajafanya hichi kitu.
Kupendeza.
Tena.
Yaani mimi kupendeza bro, nishafungaga ndoa. Yaani mimi nishafunga ndoa na kitu kinaitwa mavazi, kitu kinaitwa kunukia vizuri, kitu kinaitwa muonekano.
DX Cross.